السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia namna Rasul sallallahu alaihi wasallam hali yake ilivyokuwa pindi alipokuwa akielekea Makka, akapita kwa kaburi la mamake, kisha tukaeleza kwamba akawa ni mwenye kukutana na Abi Sufyan njiani kabla hajafika Makka. Hapo ndo tulipokwamia. Ningependa kutoa tambii. Katika darsa iliyotangulia nilisema ya kwamba alikutana na Abu Sufyan, lakini jambo ambalo sikueleza kwa uwazi ni kwamba Abu Sufyan ni wawili. Kuna Abu Sufyan ibn Harb ambaye ndo kiongozi wa Makka, na wa pili ni Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib ambaye ni kazini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Harith ibn Abd al-Muttalib babake, na Rasul sallallahu alaihi wasallam babake ni Abdullah ibn Abd al-Muttalib. Kwa hivyo Abu Sufyan aliyekutana naye njiani si Abu Sufyan ibn Harb ambaye aliyekuja Makka, aliyetoka Makka akaja mpaka Madina, akamwendea binti yake Ramla Umm Habiba, akafukuzwa, hakupata jawabu aliyotarajia, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakupata jawabu aliyotarajia, akaenda kwa Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali, kisha Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akarudi Makka. Sasa huenda ikawa tutakuwa ni wenye kuchanganyisha hawa wawili, kwa sababu kabla hajafika Makka Rasul sallallahu alaihi wasallam aliweza kukutana na Abu Sufyan, lakini Abu Sufyan aliyekutana naye niliteleza nikasema ni Abu Sufyan ibn Harb, si Abu Sufyan kiongozi wa Makka, ni Abu Sufyan wa pili. Kuna Abu Sufyan wawili, Abu Sufyan wa pili ambaye ni Al-Harith ibn Abdul Muttalib. Huyu Abu Sufyan Al-Harith ibn Abdul Muttalib babake ni first cousin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na familia yake ambao waliingia katika Uislamu baadhi yao, na baadhi yao hawakuingia katika Uislamu. Na pia watoto wa ammi zake kuna baadhi waliingia katika Uislamu kama Ali ibn Abi Talib, na kuna baadhi hawakuingia katika Uislamu mapema wakafa katika ukafiri kama Utaibata ibn Abi Lahab, na kuna wengine walisilimu kuchelewa kama huyu Abi Sufyan Al-Harith ibn Abdul Muttalib. Abu Sufyan ni ibn ammi Rasulillah, first cousin. Juu yake ni ndugu yake, kwa sababu wote wawili walinyonyeshwa na Halimatu Saadia, wa huwa akhuhu fi radhaa. Na Abu Sufyan ibn al-Harith pamoja na Rasul sallallahu alaihi wasallam walileleka pamoja kama mandugu kuanzia udogo, na walikuwa pia ni mandugu kwa sababu wamenyonyeshwa na mwanamke mmoja, akhuhu fi radhaa. Na huyu Abu Sufyan walikuwa pamoja mpaka siku ya Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotangaza kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hapo ndo alimbadilikia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimbadilishia ndugu bora zaidi kuliko Abu Sufyan ibn al-Harith, naye ni nani? Abu Bakar radhiyallahu anhu. Lillahi iwad, kwa kila jambo Mwenyezi Mungu ana badala. Ukikosa kitu unachothamini, Mwenyezi Mungu anakupatia badala ili kuwa bora zaidi. Sasa huyu laiti angekuwa ni mwenye kukataa Uislamu peke yake, bal alikuwa ni katika front line wenye kumpinga, na katika hali ya kuwa safu ya kwanza kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama ambayo wamemvunja mgongo, because hawa ndo watu walikuwa naye, Abi Lahab, Abu Sufyan, watu kutoka familia yake ndo walikuwa wakimpinga, bali walikuwa wakiongoza katika kumpinga. Pia kuna kazini yake Abdullah ibn Umayya. Abdullah ibn Umayya ibn al-Mughira ni cousin upande wa mamake Abdullah ibn Umayya, kwa sababu mamake ni Atikata binti Abdul Muttalib. So Abdul Muttalib alikuwa na watoto wengi, miongoni mwao ni Abdullah babake Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuna Abi Talib babake Ali radhiyallahu anhu, kuna Al-Abbas radhiyallahu anhu ambaye alisilimu, kuna Hamza, kuna Abu Lahab, wako wengi, Al-Harith, kuna Arwa binti Abdul Muttalib, kuna Atika binti Abdul Muttalib, kuna Safia binti Abdul Muttalib ambaye ndo mamake Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu. Sasa katika hii familia ya Abdul Muttalib, the grandfather of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walipatikana watu ambao walisimama na Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa hali na mali na kwa nafsi, na pia walipatikana maadui ambao hakuna mfano wake. Na huyo Abdullah ibn Abi Umayya, mamake ni Atika binti Abdul Muttalib, alikuwa yuko katika safu ya kwanza katika kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Atika ibn Abdul Muttalib, na huyu Abdullah ibn Abi Umayya pia ni shemeji yake ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Rasul alimuoa dadake nani? Ajulikana kama Ummu Salama. Sasa hao wawili walipokuwa katika msafara wakakutana na jeshi la watu 10,000. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam mambo matatu alifanya. Hakueleza masahaba anaelekea wapi, bali alituma jeshi upande mwingine ili watu wasijue kwamba yuelekea Makka. Jambo la pili, alimuomba Allah kwamba Quraish wasijue kwamba yukuja Makka, ili wasije wakajiandaa ikatokezea vita, damu ikamwagika katika nyumba tukufu ya Al-Kaaba, katika haram. Jambo la tatu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam dua yake ilikubalika alipoomba kwamba ya Rabbi, kama kuna watu wanapeleka information kwao au wanapeleka ujumbe, ya Rabbi jalie ujumbe huo usiwafikie. Na tukaeleza katika darsa iliyotangulia namna Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi kuhusiana na Hatib ibn Abi Balta'a, alipotuma ujumbe kwa wakazi wa Makka kwamba mwakuja kuvamiwa, jiandaeni. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipojua na Jibril alimtuma Ali na masahaba wengine, wakaenda wakampata yule mwanamke ambaye alikuwa akipeleka ujumbe, kisha akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hatib ibn Abi Balta'a akajieleza, na tulifafanua katika darsa iliyotangulia, na Rasul alimsamehe. Sasa hili jeshi la watu 10,000 walipokuwa ni wenye kukutana na hawa watu wawili pamoja na wengine, Abdullah ibn Abi Umayya pamoja na Abi Sufyan ibn al-Harith, mmoja husiana na mtume kwa upande wa babake Abu Sufyan na mmoja husiana na mtume kwa upande wa mamake Atika bint Abdul Muttalib. Walipofika pale wakataka kwenda kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walijua jeshi hili likiingia Makka na hawana habari Makka imeingia katika uongozi, katika mikono ya Waislamu. Wakaona wajitetee mapema, wakaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakataka kuomba ruhusa. Ar-Rasul akasema wasiingie, sitaki kuwaona. Pain, ndugu zangu, tumeleleka pamoja, nimekuja na ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wa kwanza kunipinga ni wao, tena wenye kunipiga vita, wenye kuniudhi. Na maudhia daiman inapotoka kutoka watu unaowajua wa karibu inachoma zaidi kuliko watu ambao usiowajua. Mtu wa mbali hawezi kukudhuru kama mtu wa karibu hakuudhi, lakini watu wa karibu na familia yako wakianza kukuudhi, wamewafungulia mlango watu wa mbali kuja kukupiga vita. Na watu wa mbali hawashindwi kukupiga vita, inakuwa ni wepesi kukupiga vita ikiwa watu wako tayari wanakupiga vita. Na hao walikuwa katika safu ya kwanza, his own cousins, first cousins. Sasa Abdullah ibn Umayya akamwendea dadake Ummi Salama, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Akaenda paka kwa dadake, akamzungumzisha dadake, akamwambia, my sister, dadangu, nakuomba zungumza na mume wako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nataka kumuona peke yake. Ummi Salama akaja, na Ummi Salama na Abdullah ibn Umayya wanahusiana kwa upande wa baba, baba yao ni mmoja, baba yao ni mmoja. Umayya alioa wake wengi. Mke mmoja alikuwa ni ammati Rasulillah Atika, akamzaa Abdullah ibn Umayya, na upande mwingine akaoa mke mwingine akamzalia Ummi Salama. Sasa Ummi Salama na Abdullah ibn Umayya ni mandugu kwa upande baba mmoja, lakini mama tofauti. Sasa Ummi Salama akataka kumtetea ndugu yake, pia akaja kwa usulubu mzuri, akasema, ya Rasulullah, la yakun ibni ammik wa ibnu ammatik ashqa an-nasu bik, e Mtume Mwenyezi Mungu, wasikuwe watu wawili, mmoja ni mtoto wa ammi yako babake ndugu yake babako, na mmoja ni mtoto wa shangazi yako Edo, ni ndugu yake wa kike wa babako. Hawa watoto wa familia yako, watoto wa ndugu zake babako, wasiwe ndo watu ambao hawana hadhi wala cheo, wasije ndo watu walioangamia zaidi. Kwa hivyo wapatie fursa waone. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, la hajata li bihima, sina haja na wao wawili. Nilipokuwa Makka, nilipohitaji wasimame na mimi walinikimbia. Laiti wangenikimbia na kuniacha, bali juu yake wakakuwa safu moja na maadui na Abu Jahal kunipiga vita. Leo ninakuja na jeshi la watu 10,000 ndio wataka kuniona. La hajata li bihima, sina haja na wao. Ama ibn ammi fahataka irdhi, huyu kazini yangu amenikosea heshima vizuri sana. Wa amma ibn ammati, ama huyu mtoto wa shangazi yangu, wa sihri, na shemeji yangu ambaye ni ndugu yako, fahuwa alladhi qala li bimakkata ma qal, na wajua alisema nini juu yangu, alitunga mashairi kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nataka mujue umuhimu wa mashairi za mazao, ni media wakati huo, kama vile habari inavyoenea hivi sasa. Wakati huo, zama hizo, media, habari huenea kupitia mashairi. Mtu yatunga mashairi, kisha hiyo mashairi watu wanahifadhi, inaelekea kila mahali. Umesikia fulani amesema nini juu ya fulani, sasa habari huenezwa. Akatunga mashairi kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma balagha alkhabaru ilayhima qala Abu Sufyan wa ma'ahu ibnuhu Ja'far, wallahi la ya'dhananna li au la akhudhanna biyadi ibni hadha thumma lanadhhabanna fil ard hatta namuta atshan au ju'a. Abu Sufyan alikuwa yajua kazini yake ambaye ni Rasul sallallahu alaihi wasallam ana huruma, asema wallahi ataniruhusu nikutane naye, niingie nimuone, au nitamchukua mtoto wangu Jaafar nitoke pamoja na yeye, tuende katika jangwa tukae, tubakie na njaa, tufe kwa njaa na kiu, na hatutatoka kule mpaka akubali kutuona. We'll commit suicide kwa lugha ya leo. Habari hizo zilipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, moyo wake ukalainika. Falamma balagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raqqa lahuma, aliposikia kidogo roho yake, moyo wake ukalainika. Thumma adhina lahuma, akawaomba, akaambia basi wacha waingie. Abi Sufyan ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib. Wameleleka pamoja, wamenyonyeshwa wote na Halimatu Saadia. Katika hali kama hii akakutana na kazini yake mwingine kabla hajaingia kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kazini yake ni nani? Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib. Ali akafurahi kumwona kwamba huyu amekuja, amejileta mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akampatia nasiha, akamweleza kisa cha Nabillahi Yusuf alayhi salam yaliyompata na ndugu zake. Akamwambia Yusuf alayhi salam Alipopata uongozi na cheo na nguvu, na ndugu zake walimfanya waliomfanya, na yakampata aliyompata, walikuja wakaomba msamaha. Nenda uombe msamaha kama vile ndugu zake Nabillahi Yusuf walivyoenda kumwomba msamaha Nabillahi Yusuf. Tena uende usome aya hii, hii ni Qur'ani, soma aya hii. Akamwambia, iti Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam min qibali wajhi, nenda mbele uso wake. Faqul lahu ma qala ikhwatu li Yusuf alayhi salam, umwambie yale ambayo walioyasema ndugu zake Yusuf alayhi salam kumwambia Yusuf alayhi salam. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alayna wa in kunna la khati'in. Nabillahi Yusuf alipojua na mandugu zake asema, wallahi leo Mwenyezi Mungu amekupa hadhi na cheo, tulikutesa tukakukosea, tukataka kukuweka chini, lakini Allah alikunyanyua akakuweka mbele yetu, na sisi tulikosea tulipofanya hivyo, tulipotaka kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu, kutaka kukuua, kukudidimisha, kukudhalilisha, na Allah alikuwa na mipango yake. Allah amekupa cheo na akakutanguliza. Qalu, wakasema ndugu zake Yusuf, tallahi. Tallahi ni kiapo. Twajua katika lugha ya Kiarabu wallahi wa billahi wa tallahi, na wao hujulikana kama wao alqasam. Nishai kueleza wao ziko aina nyingi katika lugha ya Kiarabu. Moja katika maana wao ni qasam, kiapo. Wallahi washamsi walqamari walasri ni kiapo. Kadhalika ta ni tallahi ni kiapo. Kadhalika ta hutumia katika arrahmani, tarrahmani. Ta hutumika katika majina mawili peke yake, Allah na Arrahman, tallahi na tarrahmani. Akasema qalu tallahi, wakasema tuapa kwa jina la Allah, laqad atharaka Allahu alaina, leo Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe juu yetu, akakutanguliza wewe juu yetu, akakupatia cheo juu yetu. Leo sisi ndo tuko chini, leo sisi ndo tumedhalilika. Wa in kunna la khatiin, na sisi tulikuwa na makosa kujaribu kukuangusha na kukupiga vita na kukuudhi. Fa innahu la yarda an yakuna ahadun ahsana qawlan minhu. Asema Ali radhiyallahu anhu, mkienda mkimwambia maneno haya ambayo ninawaambia, maneno ambayo aliyesema ndugu zake Yusuf kumwambia Yusuf alayhi salam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hapendi kushindwa katika thawabu, hapendi kushindwa katika thawabu. Akasema fa innahu la yarda, haridhi Mtume wa Mwenyezi Mungu an yakuna ahadun, apatikane mtu yoyote ahsana qawlan minhu, kwamba kuna mwingine yomridhisha Allah kuliko yeye. He never, hakukubali Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna mmoja yomshinda katika kumridhisha na kumfurahisha Allah. Katika hali kama hiyo, fafaala dhalika Abu Sufyan, akaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akutana na ndugu yake walionyonyeshwa pamoja na Halimatu Saadia, waliokuwa pamoja, wakacheza pamoja, wakapata kukua pamoja. Kisha huyu ndo alikuwa akimpiga vita. Basi alipokuja akasema hivi, akaja mbele ya Rasul sallallahu alaihi uso hajui aseme nini, akasema maneno haya, qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatiin. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kutokwa na machozi, akatokwa na machozi salawatu rabbi wa salamu alayhi, akasema la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Ambie basi tosha, hakuna kitu nitawafanya, wala hakuna lawama, wala hakuna kukumbushana yale mlionifanyia. Yaghfiru Allahu lakum, Mwenyezi Mungu atawasamehe, Wa huwa arhamur rahimin, ni mwingi aliyekuwa na rahma. Wakakumbatiana huku akilia mateso zaidi ya miaka 20, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam akiingia Makka umri wake takriban 60 years, almost 60 years. Amr alichaguliwa kwa mtume miaka 40, sio? Akaingia Makka na umri wa miaka 60 takriban, kwa sababu ni mwaka wa 8 na mwaka wa 11 Rasul aliaga. So miaka 20 ndugu yake amempiga vita, lakini amemsomea aya hiyo moja, akamwambia basi hakuna kitu nitakuuliza, tuanze upya. Akasilimu Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib. Kadhalika Abdullah ibn Abi Umayya ambaye mamake ni Atika binti Abd al-Muttalib. Wa qabila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam minhuma islamahuma, Ar-Rasul akakubali dini yao, akakubali kwamba wameingia katika Uislamu. Wa hasuna islamahuma, na wote wawili wakashikamana na Uislamu baada ya kupiga vita nini? Uislamu. Abu Sufyan akawa yuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Makka. Sasa watu washangaa, Abu Sufyan ibn al-Harith ameingia lini katika Uislamu? Lakini within few days akasimama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makka ikarudi katika mikono ya Waislamu. Ghazwati Hunain akawa ni katika wale ambao waliosimama kisawasawa, na tutakuja tuzungumzia Ghazwati Hunain baada fathi Makka. Abdullah ibn Abi Umayya akashuhudia Ghazwati Fath wa Ghazwati na pia Hunain, na pia aliuawa shahid fi sabilillah Ghazwati Taif akiwa yuko katika safu ya Uislamu. Allah alimchagua kama shahid. Subhanallah, adui wa Mtume Mwenyezi Mungu. Akaenda akashikamana na dini, akawa ni mwenye kutangulia, Mwenyezi Mungu akamchagua. Na hapa tupata funzo katika dini ya Uislamu, saa zingine haiangaliwi ni nani aliyetangulia, haijalishi kama ulikuwa wa kwanza, muhimu ni mwisho wako utakuwa vipi. What matters in Islam is the end line, see the beginning. Kwa sababu mwisho ndo itakuwa tuangalia wewe uko katika hali gani, kwa sababu mwisho wako ndo itakuwa ni hali yenye kuamua wewe uingia peponi ama uingia motoni. Tuombe Allah tupatie mwisho mwema insha Allah. Na tulisema kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotoka Madina ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wameingia na wako katika msafara ili hali wamefunga. Wasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tariqahu ila Makkah wa huwa saim wan nasu siyamun ma'ahu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaingia Makkah ili hali alielekea Makkah ili hali amefunga pamoja na masahaba. Ibn Abbas asema inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kharaja fi Ramadhan min al-Madina wa ma'ahu 10,000 wadhalika ala ra'su 8 sinina wa nisfu min miqdamihi min al-Madina. Takriban miaka 8 na nusu baada ya kufanya hijra, 8.5 years amerudi Makkah kwenda kuikomboa. Fasara huwa wa ma'ahu min almuslimina ila Makkah wayasum wayasumuna hatta balagha al-Kadid, mpaka wakafika sehemu inajulikana kama Kadid. Ilipofika hivyo katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa yajimwagilia maji kwa sababu ya joto. Asema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil Araj, mmoja katika masahaba asema nilimuona katika sehemu ya Araj, yasubu almaa ala ra'si min al-atash, kwa sababu ya joto na kiu. Ar-Rasul amefunga na masahaba wamefunga, wakajimwagilia maji. Nasema namuona Ar-Rasul akijimwagilia kwa kichwa chake maji, salawatu rabbi wasalamu alayhi, min al-atshi au min al-har, imma kwa sababu ya joto au kwa sababu ya kiu. Thumma qila li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, inna ta'ifatan min an-nasi qad samu hina sumta, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, Kuna watu pia wamefunga, wajua msafiri amepewa ruhusa asifunge, sio? Fa'iddatu min ayamin ukhar, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar. Yote anayekuwa mgonjwa ama anakuwa katika safari, basi apawe ailipize wakati mwingine. Kwa hivyo walikuwa wamepewa ruhusa, lakini tatizo limetokezea masahaba walipomwona Rasul amefunga, na wao wakasema, kwa nini sisi tufungue? Sisi pia tutafanya nini? Tutafunga, tutajikaza, tujaribu tufanye ibada hii katika Ramadhani na tufunge vizuri. Akawaambiwa Mtume Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, inna taifatan minan nasi qad samu hina sumta, kuna baadhi ya watu wamekataa kufungua na joto hili na jua na kiu, maadamu umefunga, na wao wakasema na mimi pia nitafunga. Qala ar-rasul, asema sahabi yule Ansari, falamma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilkadid, alipofika sehemu kama Kadid, daa biqadhin fashariba faaftara an-nas, akaitisha bakuli la maji akakunywa mbele ya watu mchana wa Ramadhani, ili watu wajue kwamba amefanya nini, amefungua. Na masahaba ambao waliokuwa wamejikaza hawataki kufungua, walipoona Rasul amefungua, na wao wakasema khairi imekuja, na wao pia wakafanya nini, wakafungua. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alibainisha kwa nini alifungua, alieleza masahaba sababu yake na akawahimiza na wao wafungua, akawaamrisha. In fact sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufungua tupata katika Sahih Muslim, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, asema Abi Sa'id radhiyallahu anhu, safarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Makkah wa nahnu siyamun fanazalna manzilan, tulisafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Makka pamoja na yeye, na sisi tumefunga na yeye amefunga, tukakaa katika sehemu, na sehemu tumejua ni Kadid kupitia hadithi mbili zilizotangulia, japokuwa hadithi hii haijatajwa. Qala Rasul, akasema innakum qad dhanawtum min aduwikum walfitru aqwa lakum, nyinyi mmekaribia maadui zenu na hamwezi kupambana na maadui vizuri ikiwa mmefunga, mtakuwa ni madhaifu. Walfitru aqwa lakum, na mkifungua itawasaidia mupate nguvu zaidi. So Rasul sallallahu alaihi wasallam akaeleza sababu, fakanat rukhsa, lakini ilikuwa ni kamba yawahimiza, hakuambia, hakuwalazimisha at the beginning. Faminna man sama wa minna man aftar, wengine wakaona sisi bado tuweza, madamu Mtume amesema ni nguvu, nguvu bado tuko nazo, ikiwa tumefunga hakuna shida. Sasa wengine wakaichukulia kwamba amri hii ya wasia huu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ama mwelekeo aliotoa si amri, na kweli haikuwa ni amri, aliwapatia rai tu. Baadaye thumma nazalna manzilan akhar, tukasimama sehemu nyingine. Ar-Rasul sasa akatoa amri, hakuna mtu ambaye atakayefunga. Ar-Rasul pamoja na jeshi la watu 10,000 wote walifungua. Qala sallallahu alayhi wasallam, innakum musabbihuna aduwakum walfitru aqwa lakum faaftiru, wa kanat azma. Asema Abi Sa'id al-Khudri, baadhi ya watu walikuwa hawajaacha kufunga, kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam alipofika akamwambia, innakum musabbihuna aduwakum, asubuhi mtaenda kupambana na maadui zenu. Walfitru aqwa lakum, na mkifungua itawapa nguvu zaidi. Faaftiru, na wapa amri nyote mufungue na muvunje saumu. Wakanat azma, na hapo ikawa ndo amri imekuja. Sasa maadamu wameambiwa wafungue, wakipita njiani, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona kuna shamba, masahaba wakaomba ruhusa, wakapewa ruhusa waweze kutunda zile tende. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopita sehemu ambayo iko Marra Dhahran, Jabir radhiyallahu anhu asema kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam najdi al-kabatha, ni tende ambazo zilizoiva. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua area zilizoko nje ya Makka, alikuwa yajua vizuri, na Akasema neno, masahaba wakasema, ya Rasulullah, kwani wewe ulikuwa wachunga mbuzi, ulijuaje mambo haya? Akasema, alaikum bil aswad minhu fa innahu atyabahu, asema ile tunda tafuta ile nyeusi, ilikuwa nyeusi zaidi ndio tamu zaidi. Sasa watu wengine ukiona nyeusi wanaona kwamba imeoza, sio? Lakini Rasul akamwambia hiyo nyeusi ndio imeiva zaidi na ni tamu zaidi. Qala alaikum bil aswad minhu, chukueni ile nyeusi zaidi, fa innahu atyabahu, kwa sababu hiyo ndio tamu zaidi. Faqulna, tukasema, kwa sababu al-Ansar hawamjui mtume alipokuwa mdogo, sio? Muhajirin wanamjua. Jabir bin Abdullah ambaye ni katika Ansar wakasema, faqulna, tukasema, ya Rasulullah, akunta tar'a al-ghanama ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, kwani wewe ulikuwa ukichunga mbuzi? Ar-Rasul hakuona haya, akasema naam, nilikuwa nikichunga mbuzi. Wa hal min nabiyin illa waqad ra'aha, kwani kuna mtume yote Mwenyezi Mungu ambaye hakupitia kazi hii ya kuchunga mbuzi? Hakuna mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa illa alianza kabla hajachaguliwa kwa mtume kuchunga mbuzi. Na hili hapa kuna faida. Mimi nimetamani kutafuta mahali kuna mbuzi nikae nayo siku mbili siku tatu, nijue kuna siri gani, kwa sababu amal ambaye kila mtume wa Mwenyezi Mungu amefanya kuna siri kubwa sana. Wasumbufu mbuzi. Baadaye kama mzee Musa alivyosema hapa, baadaye nikauliza wazee ambao wako katika baadhi, nikauliza hebu nieleze tofauti ya kuchunga mbuzi na ngamia. Asema ngamia wewe waenda walala wapumzika, ngamia mwenyewe anaenda anakata mti mwenyewe yajilisha, na hatishiwi na mnyama, akija anampiga teke. Lakini mbuzi ukitoka hakuna kupumzika. Kwa nini? Kwa sababu moja yuenda huku, moja leo yote unaleta pamoja. Kuna yule anayekimbia haraka unamzuia, kuna yule ambaye yuko nyuma unampiga haraka haraka aje mbele. So all the time you are bringing the animals together, unaleta mbuzi kwa pamoja. Alafu wasema mbuzi saa zingine kitu kidogo inaweza kuwaumiza, inabidi uwabebe wewe ili mpate kutembea. Alafu wasema juu yake mbuzi ni rahisi wapate kukuwa targeted na wanyama wa msituni kama ni fisi ama ni nani, tofauti na ngamia. Ngamia akija fisi moja yuogopa akiona ngamia wengi hawezi kuja, lakini fisi mmoja akiona mbuzi 100 haogopi, lakini fisi mmoja akiona ngamia 20 hawezi kukuja pa. Kwa hivyo wasema ni kazi ambayo hakuna kupumzika. Ndipo baadhi ya ulama wakasema hikma iliyoko katika kuchunga mbuzi ni kumtrain mtume yote wa Mwenyezi Mungu ajue ya kwamba hao mbuzi kuwaleta pamoja ndio hivyo, akiwa kiongozi atabidi alete wanadamu pamoja na kuwastahimilia na kuwa na huruma na wao. Ndio maana anayechunga mbuzi huwa na huruma, na anayechunga ngamia hana huruma. Anayechunga mbuzi ana huruma na anayechunga ngamia hana huruma. Sasa insha Allah, kama kuna mtu hapa ana shamba na ana mbuzi mahali ameweka, mimi niko tayari siku mbili nikae na mbuzi. Wallahi nataka kujua hii sunna ya mitume ya Mwenyezi Mungu ilikuwa vipi. Ni siri ambayo amal ambayo mtume wa Mwenyezi Mungu hakuna aliyechagua mtume ila amefanya. Na pia ningesema hawa ma MPs wote waende wakachunge mbuzi wiki moja ili iwe ni training, ma MPs, ma MCA. Na kama kuna wale ambao waliochunga mbuzi walisahau, warudishwe tena, wajue huruma ya namna watakana ulete watu kwa pamoja. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuona haya kuambia kwamba umetoka badia, wewe ni mshamba. Akasema la, akasema naam, nimechunga mbuzi, tena si mimi peke yangu. Wa hal min nabiyin illa waqad ra'aha, kwani kuna mtume ambaye aliyekuja katika ardhi hii ila alipewa kazi mwanzo kuchunga mbuzi. Sasa katika hali ya kuchunga mbuzi na kukata miti ya mitende, akapandishwa sahabi na kutunda miti ya mitende, akatumwa sahabi Abdullahi ibn Mas'ud apande juu ya mti.
Alipopanda Abdullah ibn Mas'ud asema fi man yajtani faja'ala ahaduhum idha asaba habatan tayyibatan fadhaqaha qadhafaha fi fihi wa kanu yanzuruna ila diqqati saqi ibn Mas'ud. Walikuwa kipanda kule juu, na sahabi ambaye alikuwa mwembamba chapchapo kupanda mti ilikuwa ni Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud akiwa juu ya mti, masahaba wakaona miguu yake, miguu ndogo membamba, wakaanza kumcheka. Wasomali wako na msemo mbaya, wanasema lugha basta, mguu kama spaghetti, sio? Sasa masahaba walipoona miguu ya Abdullah ibn Mas'ud ilivyokuwa nyembamba na ilivyokuwa dhaifu, na upepo ikija ikimpeleka huku na kule, jambo hilo likafanya masahaba wacheke. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam ghafla na masahaba wanacheka, hajui sababu ni nini, hajui sababu ni nini. Qala sallallahu alaihi wasallam, mimma tadhakun, why are you guys laughing, kwa nini mwacheka? Qalu, wakasema, ya nabii Allah, min diqqati saqai, twacheka kwa sababu ya namna miguu yake vile ilivyo. Ar-Rasul akaambia, mwacheka miguu haya, wacha nieleze. Walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule nafsi yangu iko katika mikono yake, lau mungemwona Abdullah ibn Mas'ud atakapowekwa juu ya mizani siku ya Kiyama, lahuma athqalu fil mizani min Uhud, miguu haya atakapowekwa juu ya mizani siku ya Kiyama itakuwa ni nzito kuliko al-Uhud, Jabal Uhud, kwa sababu namna alivyochuma thawabu. Miguu haya ametumia kwenda nayo msikitini, miguu haya ametumia kwenda nayo haji, miguu haya ametumia kwenda nayo jihad, miguu haya ametumia kwenda kumfanyia khidma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud ni katika masahabi wachache waliohifadhi Qur'an, ni katika masahabi ambaye alikuwa ni khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anapozungumza juu ya Abdullah ibn Mas'ud amwambia, wewe una ruhusa kuja kwangu wakati wowote, saa yoyote, tena uingie bila kubisha hodi. Huu ni nani? Abdullah ibn Mas'ud. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, msimuone vile alivyokuwa mwembamba na miguu yake, mutakuja mumuone, na waapia wallahi, mutakuja mumuone siku ya Kiyama atakapowekwa juu ya mizani. Miguu haya ni madogo, lakini thawabu iliyobeba ni mazito kuliko Jabal Uhud. Jabal Uhud, Allahu akbar, Allahu akbar. Basi hapo Abdullah ibn Mas'ud akapata habari ya kwamba yeye yuko na hadhi na cheo mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Abdullah ibn Mas'ud tofauti na masahabi wengine, kila mmoja kitunda alikuwa akiingiza kwa mdomo wake ama yumpatia mwenzake, lakini Abdullah ibn Mas'ud sababu ya kupanda mti kwenda kutunda tende alikuwa yataka kumpelekea nani? Rasul sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhu arda. Msafara wakaendelea, ikafika usiku. Ilipofika usiku, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaamrisha masahaba waashe moto sehemu inayojulikana kama Marra Dhahran. Walipofika wakati wa Isha, akaambia masahaba waashe moto, lakini si mbalimbali, akaamrisha waashe moto moja kubwa ambayo mwangaza itafanya kila mtu afaidike, kwa sababu jeshi la watu 10,000 kila mmoja akichukua yake akiasha akiosha yake, ile moto itaisha haraka, lakini tuashe moja ambayo itatunufaisha sote. So masahaba wakaja wakakusanya kuni na wakaasha ile moto, na moto ukawa ni mkubwa ile mwangaza wake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamchagua Umar bin Khattab radhiyallahu anhu awe ndo kiongozi usiku, wewe ndo utasimamia security usiku, security wewe ndo utasimamia Umar bin Khattab. Lakini kabla haijafika usiku, kabla giza haijaingia, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikutana na sahabi ammi yake Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Angalia rahma za Mwenyezi Mungu.
Kabla hajaingia Makka, familia Mtume wanajileta wenyewe. Na Al-Abbas hakujua kwamba Rasul ametoka Makka, ametoka Madina ya kuja Makka. Kadhalika Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib, kadhalika Abdullah ibn Umayya ambaye mamake ni Atikata bint Abd al-Muttalib. Na Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib hakujua kwamba Rasul ametoka Madina yaja Makka. Tena ametoka hijra, muhajiran fi sabilillah. Amekuwa ni mwenye kufanya hijra pamoja na familia yake na watoto wake. Akiwa katika familia yake ni Fadl ibn Abbas, kadhalika Abdullah ibn Abbas na wengineo. Njiani Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akutana na Al-Abbas, ammi yake, his own uncle. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam katika ammi zake ni wanne ambao walikuwa hai, wawili walikubali Uislamu, wawili walikataa Uislamu. Walikubali Uislamu ni Hamza na Al-Abbas, wote watoto Abdul Muttalib. Na waliokataa Uislamu ni Ali, ni Abi Talib ibn Abdul Muttalib na Abu Lahab ibn Abdul Muttalib, wawili walikataa. Sasa alipokuja hakukubali Uislamu peke yake, alifanya hijra. Sasa ameamua kufanya hijra kuja Madina, lakini njiani akakutana na Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul na yeye ndo sahabi wa mwisho aliyefanya hijra, sahabi wa mwisho aliyefanya hijra. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, bado hatujaifungua, hatujakomboa Maka, haijaingia katika mikono yetu, lakini siku Maka ikiingia katika mikono yetu hakuna mtu anaruhusiwa kufanya hijra, hijra imeisha. Akasema salawatu rabbi wasalamu alayhi, la hijrata ba'da al-fath, hakuna hijra ba'da al-fath. Ulama wakakhtalifiana. Ar-Rasul alipomwona alifurahi, akampokea vizuri, akamwombea dua. Japokuwa na kabla hapo ulama wamekhtalifiana, je, yeye aliingia katika Uislamu wakati gani? Aliingia katika Badr au aliingia baada Khaybar? As-sahih ni kwamba hakuingia katika Badr katika Uislamu, aliingia baada al-Badr, kwa sababu Al-Abbas alikuwa na safu ya mushrikin katika vita vya Badr, alikuwa katika safu ya mushrikin, lakini hakuuawa yeye pamoja na Aqil. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema yote ambaye yaweza kufundisha Muislamu afundishe, amfundishe kuandika na kusoma, apewe ruhusa, na yule ambaye hana alete mali. Al-Abbas akaleta mali, akakuwa ni mwenye kujiachilia na kujiachilia ransom. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua. Ar-Rasul akamwambia Abbas, idha kana ghadata al-ithnain fa'tini anta wa waladuk, ikifika kesho siku ya Jumatatu naomba uje wewe pamoja na mtoto wako. Walipokuja Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua, akasema, akawavisha nguo yake, akawatia ndani kisa, akasema Allahumma ighfir lil Abbas wa liwaladi maghfiratan dhahiratan wa batinah la tughadiru dhanban Allahumma akhlufhu fi waladihi. Ewe Mola, twakuomba na kuomba, ewe Mola wangu, msamehe ammi yangu Abbas makosa aliyofanya yeye pamoja na mwanawe, na uwasamehe yaliyoonekana na yaliyofichika, kwa sababu madhambi kuna ingine watu huona na kuna ingine yaliyofichika wafanya peke yako. La tughadiru dhanban, na usimweke na dhambi yote, msafishe. Basi hali kama hiyo, Quraish sasa wakaanza kuwa na shaka. Nje ya Maka wanaona mwangaza ambao hajaona mfano wake, na ni usiku. Na mwangaza huo umesababishwa na nini? Moto, ile kuni masahaba walivyokusanya. Abu Sufyan akaamua kwenda kutaka kujua habari ya hiyo moto, yeye pamoja na Hakim ibn Hizam na Budail. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema usiku huo huo kabla hawajatoka, akawaambia masahaba, inna bimakkata al-arba'ata nafar min Quraish, Arba'u bihim an ash-shirki wa arghabu lahum an al-islam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema katika mji wa Maka kuna wanaume wanne wa Kikureishi, natarajia kwa akili waliokuwa nazo bainao wajue kwamba ushirikina haufai na wajue Uislamu ni dini ya haki. Faqila man hum ya Rasul Allah, hao watu wanne ni kina nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema Attab ibn Usaid wa Jubair ibn Mut'im wa Hakim ibn Hizam wa Suhail ibn Amr. Al-Abbas radhiyallahu anhu akiwa yatembea usiku usiku, na Abu Sufyan amekuja pamoja na Hakim ibn Hizam na Budail ibn Warqa. Wakifika pale wanaona moto ambao hawajawahi kuona mfano wake, lakini hawajui waliokuwa watu wengi, hii idadi ya watu 10,000 ni kina nani? They don't know. Wakaanza kuulizana ni kina nani hawa askar waliokutana na hao, ni kama wamekuja kwa vita. Qalu hadhihi wallahi Khuzaa. Budail akasema hao ni Khuzaa, kwa sababu ni Khuzaa wamepigwa vita, wamekusanya watu 10,000. Abu Sufyan ibn Harb kiongozi wa Makka akasema Khuzaa adhallu wa aqallu min an takuna hadhihi niranuha wa askaruha. Asema haingia akili, Khuzaa ni wadogo, idadi yao ni ndogo, wao wako duni na idadi yao ni ndogo, hawezi kuja kukutanisha, hawezi kukusanyika wakawa watu 10,000 namna hii na maaskari namna hii walivyokuja. Na Abbas radhiallahu anhu alikuwa yatamani Quraish wasilete vita katika mji wa Makka. Al-Abbas alikuwa yatamani watu wa Makka wasiingie vita, damu ikamwagika katika mji mtukufu wa Makka, na hawawezi kupambana na watu idadi yao namna hii. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa mwongozo, akawaambia masahaba, tukiingia Makka, akatoa mwelekeo, tukiingia Makka la tuqatilu illa man qatalakum, usipigane na watu ila yule mtu atakayeleta vita mnaruhusa, lakini msimwage damu ya mtu. Wanahahum, akawakataza an qatli nisai wasibyan, hasatan wanawake na watoto msiwaguse. Wa an la yujhizu ala jarihin wala yatba'u mudbiran, na mtu ikiwa ameumia katika vita, amepiga vita ameumia, mwache. Na mtu kama amepiga vita ameanza kukimbia, msimfuate, mwacheni, madamu ameanza vita kisha akakimbia yenyewe. Lakini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa list ya watu, akasema uqtuluhum, naambia watu fulani, uqtuluhum, hawa watu nawaparusa muwaowe. List ya watu 10. Uqtuluhum wa in wajadtumuhum mutaalliqina bi astari al-Kaaba, hawa watu nawaparusa hawa watu 10 muwaue, hata kama watakuwa ni wameshika nguo ya al-Kaaba, nawapatia ruhusa muwaue. Akataja list ya watu 10, akamtaja Ikrimah ibn Abi Jahl na Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh na Maqis ibn Subaba na Abdullah ibn Khatal na Al-Huwairith ibn Nuqaid na Habbar ibn al-Aswad na Hind binti Utba na Sara. Akawataja hao pamoja na Qainatani ibn Hatal na Ka'b ibn Zuhair ibn Abi Sulma na Wahshi ibn Harb. Idadi ya watu 10 baadhi riwaya, na baadhi riwaya imekuja idadi ya watu 4, lakini hadithi zote ukileta hii na hii na hii ukizikusanya unaona idadi ni 12. Katika hadithi hii Ar-Rasul ametaja watu 4, akasema lamma kana yawm al-fath, yawm fath Makkah, amana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-nas illa arba'ata nafar wa imra'atayn.
Katika riwaya hii imekuja kwamba walikuwa wanaume wawili na wanawake, wanaume wanne na wanawake wawili. Lakini hadithi nyingine imetajwa watu fulani, hadithi nyingine imetajwa watu fulani. Tukizikusanya idadi ya watu waliotajwa ni 12. Lakini hadithi hii imetajwa watu wanne. Ar-Rasul asema uqtuluhum wa in wajadtuhum muta'alliqina bi astari al-Ka'ba, Ikrimah ibn Abi Jahl wa Abdullah ibn Khutal wa Miqyas ibn Subaba na Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarj ibn Abi Sarh. Hao musiwaache, lakini wengi watakuwa ni wenye kuachwa. Ikrima, Wahsh, Hind binti Utba. Hind ni yule aliyemua nani? Hamza, sio? Wakumbuka? Ahsant. Kwa hivyo list hii masahaba wakapewa in advance, na tumesema hadithi hii yataja wanne, nyingine yataja sita, tukizikusanya idadi ni watu 12. Lakini hiyo list ilipotoka, Abu Sufyan hakuwa ndani. Abu Lahab bado. Abu Lahab alikufa baada vita vya Badr, alikufa kitambo. Baada vita vya Badr siku 7 peke yake Abu Lahab alikufa, na kuuawa kwake alipigwa mawe na mke wa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, na ile kidonda iliyopasuka ikawa ni maradhi imeenea katika mwili mpaka akaanza kunuka, na maradhi hiyo ikaenea katika mwili mzima. Familia yake na watoto wake wakamweka, hawakutaka kumkaribia, wakafikiri ni maradhi itawapata, kama vile watu wa corona tulivyokuwa tutasema tuwakimbia, sio? Kadhalika ikawa hivyo. Akafa Abu Lahab siku 7 mpaka maiti kaanza kunuka, wakamtoa wakamweka mahali mbali, hawakuweza kumchimba, hawakutaka kushika mwili wake, wakamrushia mawe kwa mbali ili ile mawe imfinike. Siku 7 baada vita vya Badr aliuawa Abu Lahab. Abu Sufyan hayuko katika list hii. Abu Sufyan akiangalia, wajiuliza idadi ya hawa watu 10 ni kina nani? Katika hali ya kuulizana wamejificha. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib akipita pale yasikia sauti ya nani? Abu Sufyan. Akamuuliza Abu Sufyan, wafanya nini? Aambia, kwani hao ni kina nani? Anasema huu ni Muhammad wa kuja Maka. Itakuwaje? Asema kuna shida, mimi huu ni punda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu punda nimepewa ruhusa niingie ndani naye kokote, na watu wote wanajua mimi ni ammi yake. Sasa wewe njoo panda juu nyuma yangu, nitakupeleka paka ndani pahali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema hawa watu 10,000 wakinipata si watanimaliza? Ambia hamna tabu. Wakipita hasa masahabi, kila mmoja anaenda, huyu aenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa kuna checkpoints, kila akifika mahali aulizwa huu nani? Wakiona punda Mtume na ni ammi yake Mtume, mpisheni, yapishe. Mpaka mwisho akafika kwa mtu aliyepewa jukumu usiku huo, ni nani? Umar bin Khattab. Alipofika pale akamuuliza huu ni nani? Wakiona ni amma Abbas, na huu nyuma yako. Akiangalia hivi Abu Sufyan akapanic, sauti yake akasema, wewe ni Abu Sufyan. Ambia Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, leo Mwenyezi Mungu amekufanya umejileta mwenyewe na kukata ukichwa. Abbas radhiallahu anhu saa hiyo hiyo akampiga yule punda, punda wakakimbia wakaingia mpaka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Umar yomfukuza na upanga. Walipofika mahali kwa tenti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul ashangaa, punda ameingia ndani, Abbas, Abu Sufyan, kuna mtu amekuja na upanga, Umar, mueni mueni. Wakiingia ndani ya Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza kuna nini? Aambia alhamdulillah, amejileta mwenyewe, Allah amemleta bila sisi kupanga, Allah amemleta mwenyewe, leo tummalize. Abbas akasema, wasema hivyo kwa sababu si familia yako. Angekuwa ni katika Bani Nufail kabila yako haungesema hivyo, lakini kwa sababu ni kabila yetu Bani Abdi Manaf wasema hivyo. Umar akamwambia, hiyo stage ya ukabila tulipita kitambo, hiyo stage ya ukabila tulipita kitambo sisi. Wallahi Wewe ulipoingia katika Uislamu, namna nilivyomwona Rasul alivyofurahi, nilifurahi sana. Lau ningeambiwa uko na option mbili, ammi babako aingie katika Uislamu Khattab, ama wewe uingie katika Uislamu, kwa namna nilivyomwona Mtume alivyofurahi, ningesema ya Rabbi, usimuingize babangu katika Uislamu, muingize Abbas. Kwa hivyo hii mambo ya ukabila tulipita kitambo sisi. Masala si masala ya ujamaa na ukabila na damu na familia, masala ni masala ya iman na kufr. Ar-Rasul akafurahi. Kisha Ar-Rasul akamwambia, watakaje Abu Sufyan? Ambaye na mazungumzo. Mazungumzo gani? Mambo muhimu. Ar-Rasul akamwambia, saizi si wakati wake, nenda kapumzike, tukutane kesho. Abbas akamchukua akamweka katika tenti yake na kambi yake, wakakaa pale pamoja, na ikifika asubuhi akaenda kwa nani? Kwa Rasul. Wakazungumza nini? Kesho inshallah. Ahsantum wa jazakumullahu khair.